Mgeni wetu rasmi, waziri wetu wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira, kwetu ndio mwenyekiti wa bodi yetu ya wadhamini, na leo ndio tunakuja kukupa tuzo ama certificate of appreciation. Makamu mwenyekiti, katibu mkuu na wajumbe wenzangu, salamu alaykum. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa bodi, tumekuja leo kukupa certificate of appreciation. Certificate hii imetolewa na COREFA. Na mheshimiwa, hatutoi certificate hii kwa sababu wewe ni ndugu yetu Jafo ama ni waziri ama ni nani. Hapana, tunatoa kwa sababu COREFA inatambua mchango wako katika kusaidia mpira wa Pwani. Mimi nimeingia mwezi mmoja na wiki tatu nadhani zilizopita, lakini nimekuta zile sifa katika ofisi zipo. Tumeona ulivyoturescue kule Mafia, mikutano yetu mikuu na mingine nilikuwepo mwenyewe, jinsi ulivyochangia kuhakikisha tunapata uongozi imara ili mpira uende Pwani. Kwa hiyo sisi baada ya kuona haya yote tukasema hapana, yeyote anaofanya jambo jema lazima tutambue wema wake. Kwa hiyo sisi tukasema tuje mkutano mkuu na kamati ya utendaji ikaridhia tuje tukupe certificate yetu. Certificate hii ni kutambua mchango wako, na kwa kutambua mchango wako kumetupelekea tena mkutano mkuu ukakuchagua kuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini hata bila kukuuliza. Na wakati tuna wanataka, maanake katiba inasema waziwazi kwamba lazima apitishwe na mkutano mkuu. Sasa walipopendekeza jina wakaniambia bwana wa kwetu ni Jafo. Sasa nikamwambia mimi kitaratibu mimi ni askari na yule ni bosi wangu mkubwa, mimi nawezaje kumtangaza bila kumwambia? Akasema wewe mtangaze tu, ukishamtangaza sisi tutamwambia, kwa sababu tulikuwa naye siku zote, mtangaze. Sasa na mimi nikaogopa wasinipigie vote of no confidence, nikabidi nitangaze. Kwanza ni kushukuru kwamba uliitikia bila kunichukulia hatua. Kwa kunyamaza kwako najua labda uliridhika. Kwa hiyo pia nikuombe radhi kwamba nilisema kabla sijakwambia, lakini ulipokea. Sasa kwa sababu ninajua kazi ulizonazo, ratiba yako yote uliniambia toka mwanzo mpaka ilivyo, na heshima ambayo umenipa leo ni heshima kubwa sana. Yaani kama nimeweza kupata angalau dakika zako kwa leo, na mimi sitaki nizipoteze. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, COREFA imeandaa mambo matatu. Jambo la kwanza, tunakuomba tukukabidhi katiba mpya ambayo imeletwa kwa mujibu wa utaratibu wa FIFA, CAF na Federation. Katiba ambayo ni mwarobaini wa migogoro ya mpira nchi hii. Tulikuwa tunasumbuliwa na katiba, na wewe ni shahidi, unajua mambo tulioendelea hapa Pwani. Sasa hivi katiba mpya inakupa mamlaka, kama wewe ni mwenyekiti, inakwambia umteue katibu wako athibitishwe na kamati ya utendaji, uchague wajumbe wako ile kamati ya utendaji. Yaani wanakupa nafasi, hamna ile nafasi kusema mimi sikuwa timu ya fulani, kwa hiyo siwajibiki kwa fulani. Lakini pia tukukabidhi pia katiba ya Federation. Lakini pia tutakupa mpira wetu ambao umesainiwa na watu wa Excom, lakini mwisho utukubalie kukupa certificate yetu. Baada ya hapo, kuomba uongee machache, na kila mmoja hapa ana hamu pia kupiga picha na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Ukiridhia haya, naomba basi tufanye ile kazi ambayo tulikusudia mgeni.
Mkoa wetu wa Pwani, naomba nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti, katibu wetu wa COREFA mkoa wa Pwani, lakini mwenyekiti wetu wa Kidifa wilaya ya Kisarawe, wajumbe wa kamati tendaji na viongozi wote wa COREFA mkoa wa Pwani kwa itifaki zenu. Asalamu alaykum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nishukuru sana kunipa fursa hii na kuniheshimisha katika jambo hili letu la leo. Mwenyekiti, wakati Mshe Mkomo amenipigia simu afu nikasema nitakuwepo siku hiyo, wakati huo niko barabarani naelekea Geita. Sasa jana asubuhi nilikuwa na kazi Geita, mchana nilikuwa na kazi Mwanza, leo hii asubuhi nilikuwa na kazi pale Olympia na Diamond shule za Dar es Salaam. Saa hizi kuna session hapa ni breaking, kabla pigeni kwaito kwanza. Ile kwaito ndio ninakuja hapa, ni kwa sababu muda umebana sana. Kwa hiyo mwenyekiti, nikushukuru kwanza kwa kuniheshimisha, kwa kunipa hivi vitu. Kwanza katiba yetu ya michezo zote federation na ujumla wake ndio mwongozo wa kuweza kujua kwamba kama taasisi inatakiwa iongozwe vipi, kama jumuiya inatakiwa iongozwe vipi. Kwa hiyo nishukuru mheshimiwa mwenyekiti kwanza kwa kunikabidhi hizi, lakini pili kunikabidhi cheti na mpira. Nadhani maalum nimeona signature za kina Mbelwa pale zipo pale. Nishukuru sana kwa heshima hiyo kubwa. Nadhani sio kama ninastahili sana, isipokuwa mmeona kwamba kwa sababu ni mwenzetu tunashirikiana kwa pamoja, basi mimi naomba nipokee katika hilo mwenyekiti. Lakini kubwa zaidi naomba nikupongeze wewe mwenyekiti. Unajua kwamba Pwani tumepita katika changamoto kubwa sana za kimichezo hapa katikati, na nimshukuru sana ndugu yangu Mbelwa, alishikilia kipindi kile dhamana ya kipindi cha mpito, lakini mwenyekiti wangu wa Kidifa naye alionja onja. Lakini mwenyekiti, nikupongeze sana kupewa hii dhamana. Sasa wewe kuhakikisha kwamba mchakato huu sasa wa COREFA tumekuwa na mwenyekiti na kamati imekamilika zaidi. Kwa hiyo binafsi naomba nikushukuru sana na nikupongeze sana. Lakini pili, naomba nikubali ile jambo ambalo mliniteua, mlinichagua tu. Mkanichagua, basi na mimi niseme mimi nimelikubali, japokuwa hiyo ni nafasi nzito, naomba nikiri wazi, ni nafasi nzito sana, lakini nasema nimeipokea. Nimepokea na niahidi tu kwamba tutashirikiana kwa kadri iwezekanavyo, na tutamuomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Kila jambo Mwenyezi Mungu tu. Jambo lingine linaweza kazi nzito kiasi gani, lakini Mungu akitaka jambo la kwake mambo yanakuwa nini? Mepesi kabisa. Kwa hiyo nitaomba Mwenyezi Mungu atusaidie mambo yetu yawe mepesi zaidi. Na hakika mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kwamba mimi kama mmenipa nafasi hiyo, lakini kama ndugu yenu na kama Mtanzania mwenzenu, nitajitahidi kufanya kwa kadri iwezekanavyo tuweze kushirikiana vizuri, tuweze kwenda mbele vizuri. Na mbele vizuri manake ni tathmini ya kimichezo katika maeneo yetu kwa ujumla wake. Na hili mwenyekiti, nitapenda sana wewe ndio mwenyekiti mkoa wa Pwani, basi tutashirikiana kwa karibu zaidi kuzidi kung'aa vizuri katika michezo. Tunajua kwamba tuna timu zetu ambazo mara nyingi sana zipo ligi kuu, sawa, inabidi tuendelee kuzilea kwa karibu zaidi. Na bahati nzuri nawe ni askari, na timu zetu mara nyingi sana za Pwani ni za majeshi jeshi. Nadhani tutakuwa tutasementi vizuri ushirikiano huu wa karibu zaidi kwa ajili kwamba kuona singine Ruvu Shooting inashuka au nani inapanda na nini, basi twende vizuri kabisa, tuwe na timu hizi ziendelee na kuwa na uhakika wa kuwepo katika ligi kuu, kwa sababu ni heshima yetu. Lakini lingine mwenyekiti, itakuwa sio jambo dogo, sio jambo baya kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa mkoa na ukishirikiana na kamati tendaji, tuanze kufanya fikra jinsi gani tutakuwa na uwanja wa kisasa kabisa mkoa. Tumia ushawishi wako na timu hii na sisi mwingine kama mwenyekiti na nini na katibu hapa yupo na timu wote yupo, tuangalie hivi hatuwezi kupata uwanja ambao pichi nzuri, badala singine Yanga kukimbilia wapi kule Azam au Simba Azam wapi Azam, wawe na option nyingine sawa. Wanaweza wakaja Pwani watakuta playground nzuri kabisa standard ambayo mtu yoyote na mechi yoyote inafanya inachezwa. Ikiwezekana mwenyekiti, tuangalie ili jinsi gani tutalifanya kwa kushirikishana wadau wetu, lakini TFF nayo iangalie sawa jinsi gani itafanya kama kuwekeza. Sasa tuwekeze Pwani eneo lolote litalowezekana, lakini kuwa na uwanja wa kisasa kabisa ambao hauleti bugu za aina yote, kwamba kuweza timu iweze kucheza michezo yote ya kimataifa. Kwa nadhani hili inawezekana tukawa tukalifikiria huko mbele, lakini mwenyekiti, nadhani ni jambo zuri kuliweka katika fikra na kamati tendaji hapa ipo. Lakini naomba niwahakikishie ni kwamba mimi tutapeana ushirikiano kwa kadri iwezekanavyo sana. Mambo mengine maanake mimi mara nyingi sana wanaambiaga wenzangu huwa sipendagi kutoa ahadi. Katika bingwa kutotoa ahadi mimi ni mmoja wapo, sawa? Lakini tutahangaika jinsi gani kuona mambo gani ambayo yatawezekana tuweze kuyafanya. Na mwenyekiti nishukuru kwa sababu mimi hapa saizi ni mwa watu kule.
Sawa, ni heshima jambo hili. Nimewableki watu kule na bahati mbaya ni shughuli inahusu ya watoto na wazazi, ni changamoto kubwa. Nikamwambia Mkoma nitakuja na dakika 20 hapa na nusu saa nafanya naondoka, lakini kaona ngoja niwahi makusudi tu. Kwa hiyo mwenyekiti, nikushukuru, naomba niwahakikishie kwamba tutashirikiana kwa kadri iwezekanavyo. Mlionipa hapa nyinyi ni heshima, mmeamua tu, sawa? Mmeamua kwa mapenzi. Naomba niwahakikishie kwamba tutajitahidi wale ambao wanaweza kutusaidia kwa pamoja kuweza kusonga mbele, tutajitahidi kufanya hilo kwa pamoja. Kwa hiyo mwenyekiti, nikuhakikishie, katibu, mwenyekiti wa Kidifa ambao hapo ni mwenyeji wetu hapa, wewe tuko katika shokola lako leo. Naomba niwahakikishie, na naona mzee wangu hapa yuko, hawa wazee wameanza mbali sana na michezo. Kina Mkomwa nao wameanza mbali sana. Huyu alichezesha mpira mpaka alikimbia pale, alikuwa Gongo la Mboto bado kidogo ampige. Ana historia mbele yetu katika michezo hii. Kwa hiyo ni watu wenye maarifa mengi, ukishughulika na damu mpya hizi nadhani tutaenda vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba nikuhakikishie wewe uwe na uhakika, uko mahali kiti usikae tako moja, kaa vizuri kabisa. Yaani uko vizuri katika mwenyekiti wa COREFA mkoa wa Pwani umekaa. Kwa hiyo nikutoe hofu, kaa vizuri, kuna wachezaji wako, katibu hapa na timu yote itakusaidia. Sekretariat tunaona ipo pale, itakusaidia vizuri sana. Mwenyekiti maana yake ni mpya, umesema si muda mrefu. Nadhani siku tukutana humu ndani eh?
Ndio.
Alafu kumbe una baraka kweli eh? Kuna baraka. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kushiriki yote yote kwa pamoja. Baada ya machache, kwa sababu nimemute tu kule kule. Sawa, nimemute makusudi kwa ajili ya jambo hili, niwashukuru sana. Ila nimewaandalia chakula cha mchana. Naomba msiondoke mpaka tule chakula hapa. Sawa mwenyekiti eh? Chakula kitakuja hapa, naomba kama maji, ila vinywaji baridi. Ile kinywaji alafu mtu anakunywa anatema kushoto anafukia kulia, hiyo hapo. Tutapata chakula cha kawaida hapa. Nani Manoza tushughulikie hilo, viongozi wangu tupate chakula hapa. Wakati tunafanya tunatafakari haraka haraka, basi chakula kitakuja hapa, tutakula afu tuendelee na safari zetu nyumbani. Wale watakaoenda mbali niwatakie safari njema na karibuni tena Kisarawe. Lakini mwenyekiti, kunawezekana siku nyingine tukaitana hapa kwa jambo lingine. Hilo jambo inawezekana nikawaita mimi sasa. Sawa? Sawa. Silisemi. Inawezekana nikawaita mimi. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu. Inawezekana nikawaita mimi kwa nukta ninazoziona mimi zinafaa. Basi niwashukuru sana. Kulikuwa nasema kwamba kila mjumbe ikiwezekana tupate picha, lakini naogopa kule kuna watu wasije wakakasirika sana. Nani yupo pale mwenyekiti wa chama cha walimu. Aliona ile situation ya pale. Naomba ikiwezekana tupate group photo, itapendeza. Siku nyingine tutapata picha ya pamoja. Na ikiwezekana hapa tulipokaa tunaanza mstari wako kwanza uje huku nyuma, alafu tunahama hapa, tunapata picha zetu nne, tumetosha basi kama kwa uwakilishi.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.